Internet imekuwa chanzo cha habari.
Ndio.
Kuna vitu vinafanywa vingine vizuri, una enjoy, vijana wanapambana.
Sana.
Umeona Ahmed anapambana kuhamasisha watu kuita kuishangilia Simba mpaka siku jana ilikuwa mabasi mawili yamejaa.
Mhm.
Simba mawili Yanga sita.
Ali Kamwe ndugu yangu pia naye mdogo wangu amejaza mabasi 6 mpaka jana kwa mujibu wa maelezo yake.
Mm.
Aha, unajua hebu kuangalia tu namna football ilikotoka huko. Ulikuwa ni mchezo ambao yani watu wanautafsiri kama ni mchezo wa uhuni tu.
Mm.
Yani wewe ukiwa mchezaji mpira ulikuwa sio mtu ambaye unaweza ukaaminika kwenye jamii.
Yaani kwamba wewe shule imekushinda.
Ni jamii.
Kwenye jamii. Kuaminika tu. Kwanza kuaminika tu.
Jamani,
Yaani jamii ikuamini wewe mchezaji mpira alafu wewe wakupe kitu cha maana cha kufanya. Yaani watu wanaona mchezaji mpira, mchezaji sio wahuni
huyo footballer tu.
Vitu vingi wacheza mpira wakawa wanapewa kama tunu tu.
tu.
Na viwanja vingi vilikuwa vina maskani ya
Na nikupe mfano mwingine, ilikuwa ngumu zamani kwa familia inayojiheshimu au iliyo yenye uwezo kuaccept mchezaji mpira kwenda kuposa.
Mm. Ndio
Mtoto wao.
Yani Jemedari anataka kuwa anafanya kazi gani?
wanaona hana
Mcheza
Mchezaji
kitu huyu,
mpira.
mpira.
Mm.
Mchezaji mpira ni nani?
maokoto hapa itakuwa story.
Unaona, kwa sababu hiyo naitoa mimi kwa na mfano huo ni halisi, kwa sababu mimi mwenyewe umenikuta tunacheza mpira tu, lakini nasoma na mke wangu.
Ndio.
Mke wangu yuko naye, tulikuwa tunasoma shule moja.
Ehe.
Baba yake lakini yeye alikuwa mkuu wa magereza pale Lindi.
Ehe.
Mama yake alikuwa ngumu ku accept. Yupi yule anacheza cheza mpira?
Lakini kwa zamani Jemedari ilikuwa wako sahihi.
Kwa hiyo yes,
Mimi naona alikuwa wako sahihi.
Kwa sababu gani?
Hakuna hela kwenye mpira.
sasa football imebadilika. Anyway,
Sasa kwani ndoa inahusisha hela?
Sasa mtamtafuna nini baby mama?
Baby mama, muda wangu.
Ah.
Sasa mambo yamebadilika.
Eh.
Kadri siku zinavyokwenda mambo yamebadilika. Sasa hivi wachezaji mpira kama alivyosema Swebe, zamani kulikuwa hakuna hela.
Eh.
Sio kwamba kulikuwa hakuna hela kabisa. Hela ilikuwa inapatikana, lakini pia watu walikuwa hawajaamka.
Haitoshi.
No, ilikuwa inatosha kwa wakati ule.
Ni kama mwimba Bongo Flava tu alivyokuwa anaonekana.
Hela nyingi.
Matumizi kwa wakati ule Bongo Flava hamna.
Tumia hela nyingi.
Matumizi yalikuwa kwa na dance tu. Sio, matumizi nao yalikuwa makubwa pia.
Mm.
Hata leo unajua kuna vijana wanapata hela na hatuchimbii maisha ya watu tu. Lakini bado watu wanaendelea kupasua
Unga unga mwana.
Wanavuta mkwanja.
tu. Wanapasua tu, yani vidimbwi wapi na maisha yanakwenda. Baadaye ukichoka ndio tunaanza kujua kama sasa mzigo wote ulikuwa unafanyaje?
Mm.
Hata zamani ilikuwa inapatikana, sio?
Mm.
Sasa sio wachezaji tu, hata watu wanaojiassociate na mpira mara nyingi wamekuwa wengi wanaonekana kama ni wauni, yani ni watu
Matapeli.
Somjo somjo.
ambao watu kwa mfano kama Madenge hapa anaweza akatoka nyumbani akaaga kwamba anakwenda kwenye mpira Tanga kwa mfano.
Mieyusho.
Eh.
Akienda Tanga kwenye mpira, mechi ishachezwa, anaweza akawa siku ya tatu atarudi nyumbani. Sasa sijui yeye anakuwa ndo anakunja uwanja, sijui anafanyaje, kwa sababu
Anakuwa wapi? Au kufunga mageti, hata kufunga mageti anaweza baada ya mechi anafunga.
yani mtu anaweza kwenda National Stadium anakaa zake Temeke, lakini nyumbani anafika saa 6.
Eh. Eh.
Unaona ba. Sasa mzee, si ni hapo sehemu ya kutembea?
Ulikuwa wapi?
Unaona? Kwa hiyo imekuwa vurugu hiyo na watu wanaonekana kama hizo ndio sehemu zao za kutoka na kufanyaje na kufanya hivi. Sasa nimevutika kusema hivyo kwa sababu na kesi naiamulia sehemu. Na nataka hii ndugu yangu Ali Kamwe nikitoka hapa nimtafute.
Mm. Mm.
Tuone namna ambavyo tutamsaidia ndugu yetu kutokana na hii kesi. Unajua hali yeye kwenye kuhamasisha amekuwa akifanya kitu kimoja kizuri sana.
Ehe. Ndio. Ehe.
Unajua Wanyarwanda walivyo, anachukua watoto wa Kinyarwanda wale wa kike wazuri, anawaweka.
Eh.
Eh.
Na anasema jamani, tukienda kule jamaa wale wanaokunywa bia msizani kule kuna bia tu. Kuna picha jana akaweka mabao kule hata Fanta Pineapple ipo. Afu kaeka mdada mzuri pale kwamba yani wewe usipate tabu, hata unaokunywa Fanta
We. Wapo.
Utapata.
wapo. Ukisikia si mdada akikwambia sio tena neno gani ile, mimi nimeishi Rwanda shasahau. Lakini anakuambia maana yake huyu ni mke wa mtu, usilete maneno mengi.
Ah ah.
Unaelewa? Sasa jamaa yangu bwana anaaga anataka kwenda Rwanda.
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 Lakini sasa kwa bahati mbaya aliwahi kwenda Tanga mpaka baada ya fainali ile yeye nyumbani karudi Jumatano.
Eh.
Eh?
Sasa kuna zogo kule.
Gari ilipata pacha.
Kuna zogo nyumbani.
Yule mama naye yuko mtandaoni, kila akiona wale watu wanapostiwa,
Mbona simuoni huyu?
wanaona huku Rwanda sasa.
Anaona mruhusuje sasa kakani
Yaani yule anaendaje
Rwanda huko.
mwakani huyu.
Rwanda?
Tanga siku tatu. Hii Rwanda si anaweza kamaliza mwezi.
Na watu wanaowekwa mle ndani, anaona sasa huyu anaendaje?
Eh.
Kwa Sasa mimi nimeshirikishwa kwamba bana, nikamwambia bana mimi kweli nimeishi Rwanda of course, lakini sio kirahisi hivyo. Hii ni katika kuhamasisha tu, unajua watu waende, kwa sababu hivi ni katika vivutio vya huko.
Yeah, sure.
Na dhamira of course ya hali ni nzuri, ni kwamba nataka kuwaonyesha watu kwamba bana huku twendeni, na sisi kwa wanaume unajua hiyo ni automatic, ukiona hivyo unavutika.
Yes. Na ndio maana zamani
Lakini sasa kwenye upande mwingine tafsiri yake inaleta mzozo upande wa pili.
Mimi sihusiki hapo.
Jemedari zamani ndio maana unasikia ladies free. Ndio hiyo anachokifanya Ali Kamwe.
Ili kuvutia.
Ladies free.
Yaani mtu akisikia bana kuna bure, jamaa wanaingia bure. Na yeye anaona
Leo niende karuke kwacha. Analipia tu. Kuna ladies free.
Sasa hali hii tafsiri yake huko watu wengine ndoa zimeanza kwamba sasa
Kulegalega.
Ndio.
bana, kumbe mnachoenda ndo
Wengine wamechukua tafsiri nyingine.
Hichi.
Hawajachukulia kama ni promo tu ya kuhamasisha watu waende kuangalia mpira.
kwa sababu sasa hali mtu mwenyewe naye anamjua, ndio nimesema nifikishie ujumbe hapa kwa bana, tumsaidie Wilson John Oruma ili na yeye aende huko.
Utaongea naye.
Kumbe president.
President.
Wenzangu anaulizwa nyumbani, mbona mimi sielewi? Mbona wanawekwa hawa watu sana? Kwa nyinyi mnafuata mpira au mnafuata?
Lakini Mwamba anaweza aka, yani wasiwasi wa mama, Mwamba anaweza kama amefika hoteli ana mtu afu anaangalia kwenye TV.
Mtoto anatoka hapa akaenda hadi Rwanda afu game akaichekia kwa TV.
TV.
Ya, kuna watu wajasiri.
Sasa hiyo ndio tatizo hili. Promotion ni nzuri, lakini tafsiri kwa upande mwingine imekuwa
Mbaya.
Mtihani.
Jamani.
Ila mimi napenda aende.
Na ukweli ni kwamba mpira sio mchezo wa kiuno.
Kabisa.
Yeah, sure.
Ila kuna wahuni
Ndani ya mpira.
Wachache, wahuni wachache.
wanacheza mpira.
Sasa hivi ni wengi bana.
Mpira sio mchezo wa kiuni kabisa.
Ila wahuni
Ila wahuni wengi.
Ila wako wahuni ndani ya mpira.
Wengi sana.
Wanacheza mpira
Sasa isije ikaonekana kwamba ni mchezo wa kihuni.
wa kihuni.
Wilson John Oruma ana mzozo. Ni kijana wangu ana mzozo.
Rais wa Bayankata.